Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani, na of course leo ni recap na Mando, na mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Tuko kwa ajili ya kukupigia mastori kadhaa ya kiburudani. Tuanze kwenye upande wa hip hop. Juzi tulizungumza kwenye upande wa hip hop kwamba kuna namna fulani hip hop imedorora baada ya ile issue ya Khaligraph kuilipua Bongo Flava au marapa wa Tanzania na baadaye kukaa kimya, alafu imeonekana kama Bongo Flava imeanza kushuka tena hivi. Sasa tulizungumzia kwa namna fulani uchangamfu umepotea wa mziki wa rap Tanzania baada ya ile issue ya baada ya Khaligraph Jones tunyoshe maelezo kuomba msamaha kusema jamani mnisamehe nilikuwa nachangamsha game na nini. Baada ya hapo wasanii ni kama walilala hivi. Of course nimeona ametoa ngoma na Young Lunya inaitwa Stupid, na of course hivyo ndio vitu ambavyo tunataka kwenye mziki wa Bongo Flava. Jambo lije lifanyike, lakini liwe endelevu au productive, yani lizalishe kitu. Kwa hiyo limezalisha collabo ya Khaligraph na Young Lunya. Of course Young Lunya ni mmoja wa marapa ambao wanafanya vizuri sana Tanzania kwa sasa hivi, lakini unajua Khali pia East Africa anafanya vizuri na Afrika nzima. Kwa hiyo wameunganisha nguvu na wametoa ngoma inaitwa Stupid. Nimesikiliza vizuri Young Lunya ameanza na verse yake, lakini Khali akamaliza. Of course ni ngoma kali sana, na unajua hip hop ilivyo. Hip hop waga ni majigambo siku zote. Kwa hiyo shout sana kwa Young Lunya pamoja na Khaligraph Jones. Lakini pia ile issue ya Khali ilimuibua Rosa Ree. Sio kwamba Rosa Ree alipotea kwenye game, bali Rosa Ree ndio alionekana kama amemkomalia zaidi Khaligraph. Kwa hiyo alionekana kama yeye ndo kaguswa sana, na niliongea nyuma kwenye issue hii ya Khaligraph ambayo alianzisha na marapa wa Tanzania. Kwa mtu ambaye atakuwa mjanja basi atafanya biashara ya muziki. Ndicho alichofanya Rosa Ree. Rosa Ree alitoa ngoma ya kwanza ya Mama Omolo. Mama Omolo ilikuwa ni kama kumdiss au kumjibu Khaligraph, na ilienda vizuri sana Afrika Mashariki na Kati. Lakini hakuishia pale Rosa Ree. Rosa Ree akaja na ngoma nyingine inaitwa Rose Coco. Rose Coco ni mwendelezo wa ile ngoma ya Mama Omolo, akatoa ni kama kawadisi fulani Bahati na Willy Paul, kwa sababu Willy Paul unajua alirusha dongo pia kwa muziki wa Tanzania, waimbaji na kama hivyo, ni kama akawagusa kidogo kwenye ile Rose Coco. Kwa hiyo ikawa ni kama mwendelezo fulani wa ile Mama Omolo. Kwa hiyo tunaweza tukasema Rosa Ree ni kama msanii ambaye alikuja kutembelea ule upepo wa ile attention ya Khaligraph Jones, na imezalisha matunda kwa sababu tumeona ametoa ngoma ambazo watu wamemzingatia zaidi. Ukiangalia sasa Rosa Ree ndo marapa wa kike wanaosikilizwa zaidi Afrika Mashariki. Na issue hii imekuja kumjengea confidence baada ya kumjibu Khaligraph. Yaani baada ya Khaligraph kurusha dongo kwa marapa wa Tanzania, kwa sababu Khaligraph hakuchagua marapa wa kiume au wa kike, yeye alijumlisha marapa wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo Rosa Ree akajitoa muhanga akamjibu Khaligraph. Baada ya kumjibu watu wakamzingatia zaidi Rosa Ree. Kwa hiyo katika kila ngoma akitoa watu wanamzingatia Rosa Ree. Hii Rose Coco imefanya poa sana kwa sababu watu walikuwa wanataka kujua Rosa Ree baada ya Mama Omolo atatoa ngoma gani. Kwa akaja kutoa Rose Coco, na Rose Coco imeenda vizuri zaidi kwa sababu ikawa ni kama mwendelezo, kwa sababu Rosa Ree ameweza kutembelea ule upepo vizuri kuliko hata Khaligraph mwenyewe. Yaani Rosa Ree amecheza na upepo kuliko hata alianzisha hili jambo, kwa sababu of course Khaligraph ametoa ngoma ya Bongo Flava pamoja na Stupid ambayo yuko na Young Lunya, lakini Rosa Ree pia ametoa ngoma ya Mama Omolo pamoja na Rose Coco. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani na kwa upana zaidi unagundua ni kama kwenye hii issue ya Khaligraph, Mama Omolo au Rose Coco au Rosa Ree ndio amenufaika zaidi, kwa sababu ametoa ngoma ambazo zimeendana na jambo ambalo lilikuwa linazungumziwa, na yeye amejitoa mhanga kumjibu mshikaji na kuwazungumzia watu kama kina Willy Paul, kina nani, kwamba Willy Paul si kafanya nini na vitu kama hivyo, alafu watu wakaizingatia na watu wakaipenda, kwa sababu Mama Omolo ilikuja kuonyesha watu kwamba Rosa Ree ana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana. Lakini Mama Omolo pia ilikuja kumjengea confidence Rosa Ree. Even marapa wa Tanzania wakasema bwana Rosa Ree kumbe mkali. Hata marapa wa Kenya na mashabiki wa muziki kutoka nchini Kenya wakamzingatia zaidi Rosa Ree kwa sababu amekuja kufanya wimbo ambao unakuja kuendana na wakati ambao, kwa sababu ilikuwa ni issue ya battle na vitu kama hivyo. Of course nilizungumza even kama marapa wa Tanzania mmegundua kwamba muziki huu wa battle, wa kujibishana, wa diss track ni biashara, kwa nini msifanye? Kwa sababu ndio biashara inavyotaka hivyo. Kama biashara inataka mziki wa kudiss, why usifanye kama rap? Kama biashara ndio inanufaisha zaidi na mziki wa kudiss, wa majigambo na vitu kama hivyo, kwa nini marapa msifanye ili mfanye biashara? Kwa sababu Sidhani kama kuna msanii ataumia, atanungunika kwamba umefanya diss track na vitu kama hivyo. Biashara ndo nataka. Angalieni wakati jambo hili limeanza, watu wengi waliwazingatia zaidi marapa kwa sababu kila msanii, kila rapa atakayetoa ngoma ya kudiss, kila mtu atataka kuisikiliza kwamba kazungumza nini na kaongea vitu gani. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba tumejaribu kudorora baada ya hii issue ya Khaligraph kupoa, lakini kuna wasanii ambao wamenufaika na mojawapo wa wasanii hao ni Rosa Ree. Alikuja vizuri Motra the Future, lakini Motra kama ametoa ngoma moja alafu akazima fulani, akatoa ngoma alafu akapumzika. Kwa hiyo Rosa Ree, kitu cha kumshauri ni kwamba aendelee na huu moto na atoe magoma mengi, kwa sababu kwa sasa hivi kwa marapa wa kike Rosa Ree ndio top, yani ndio rapa anayefanya vizuri Afrika Mashariki kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa wanaume nyinyi mtaangalia wenyewe, lakini kwa upande wa wanawake Rosa Ree ndio rapa pekee Afrika Mashariki anayefanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo and of course tuna marapa wengi sana, kuna kina Frida Amani, kuna kina Kemi, kwa kina nani, na sidhani kama kuna marapa sidhani kama walijiingiza kwenye issue ya Khaligraph, lakini Rosa Ree alijitoa mwanga akaingia, na of course akautetea muziki wa Bongo Flava, na upepo huu umempa confidence zaidi ya kuendelea kufanya kazi nzuri, na ametoa Rose Coco na Rose Coco inaendelea kufanya vizuri sana. Shout sana kwa Rosa Ree, kwa sababu umeweza kumaintain kwenye huu upepo ambao Khaligraph Jones alikuja kama kuja kwa diss marapa kutoka Tanzania.